Ulithibitishwa na Rais wa CAF Patrice Motsepe kwa kauli yake akisema kwamba goli lile lilikuwa ni goli halali. Aidha, klabu yetu iliweza kupata mafanikio makubwa sana katika msimu huu. Tuliweza kufanikiwa kama klabu na tukaweza pia kufanikiwa kwa wachezaji wetu ambao walikuwa ni sehemu ya timu yetu. Tumeweza kuweka rekodi ya jumla ya mabao 115 katika msimu mmoja, 71 yakifungwa kupitia NBC Premier League, 19 CAF Champions League, 15 CRDB, 8 Mapinduzi na Ngao ya Jamii magoli mawili, hivyo kuweka rekodi ya klabu ya kwanza kufikisha magoli 115 katika nchi yetu. Aidha, tuliweza pia kufanikiwa kwenye matukio muhimu ya mashindano haya mawili ya NBC na CRDB kwa kutoa mfungaji bora. Wachezaji wetu binafsi pia walifanikiwa. Clement Mzize aliibuka kuwa mfungaji bora wa mashindano ya CRDB Federation Cup. Aidha, Stephane Aziz Ki aliibuka kuwa mfungaji bora wa NBC Premier League kwa jumla ya magoli 21. Ndugu wanachama, katika ajenda zetu na hasa kamati yetu ya utendaji, kitu ambacho tumekuwa tukikisimamia na leo tunaleta kwenu ni eneo la pili ambalo limekuwa ni kipaumbele chetu kikubwa, nacho ni kukuza uchumi wa klabu yetu. Klabu yetu inahitaji kujengeka kiuchumi, nasi kama wanachama, lakini kwanza tukianza na viongozi, kufanya jitihada kutafuta wadhamini ambao watakaoifanya klabu yetu kuwa imara kiuchumi. Jitihada hiyo imefanyika sana, na leo nithibitishe mbele yenu ya kwamba tuna wadhamini wakuu, tukianza na SportPesa, tuna GSM, tuna Azam, tuna Haya, tuna NIC, tuna Wismo, tuna Hero, tuna CRDB, tuna Karimjee, tuna Silver General, tuna Air Tanzania, tuna NMB, tuna Zipa, tuna ZRA, tuna UNICEF, tuna Vodacom Foundation na tuna Safe Store. Lakini pia siwaoni Aga Khan hapa. Aga Khan pia. Ndugu wanachama, jitihada kubwa ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata wadhamini ambao watakaotupa sisi nafasi ya kuweza kupata gharama za kuendesha klabu yetu, zimeweza kutukusanyia kiasi cha shilingi bilioni 10.16 kama sehemu ya udhamini yanayotoka kwenye makampuni hayo tuliyoyataja mbele yenu.
23, 2024. Udhamini na haki za matangazo tumekusanya bilioni 10.16. Mapato ya milangoni tumekusanya bilioni 1.49. Ada za wanachama tumekusanya milioni 613. Zawadi za ushindi tumekusanya bilioni 3.46. Mapato mengine tumekusanya bilioni 5.45. Jumla ya mapato kwa msimu huu ni bilioni 21.19. Matumizi ya msimu huu, mishahara tumetumia bilioni 7.39. Usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 3.5. Usafiri, chakula na malazi bilioni 2.89.
Maandalizi ya mechi bilioni 1.85. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi bilioni 2.6. Gharama za kambi bilioni 702.3. Compliance milioni 944.6. Gharama za kiutawala bilioni 1.4. Gharama za masoko milioni 424.7. Gharama za kifedha milioni 503.7. Jumla ya matumizi bilioni 22.28. Hivyo imetusababishia mapungufu ya bilioni 1.09. Ndugu wajumbe, ajenda inayofuata ni ajenda ya bajeti.
Mkurugenzi wa sheria. Ndugu wanachama, kwa ripoti hii tumeweza kupokea taarifa ya mapato ambayo ni bilioni 21 na kupokea taarifa ya matumizi ambayo ni bilioni 22. Wanachama, tumeipokea? Asante. Sabu, endelea kwenye hatua inayofuata.
Asante Chairman. Makadirio ya bajeti 2024/25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la asilimia 10.
Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zinaonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya asilimia 10 ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya bajeti ya klabu yetu kwa msimu wa 24/25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti hii kwa msimu ujao. Mmethibitisha bajeti imepita. Asanteni sana.
Asanteni.
Asante sana mkurugenzi wa fedha. Baada ya ajenda hiyo, naomba nirudishe kijiti kwa meneja habari ndugu yangu Ali Kamwe kwa ratiba inayofuata.
Asante sana katibu wa kikao. Kabla ya kuendelea na ajenda nyingine, Mheshimiwa Rais wa Klabu Young Africans, Rais wa klabu na wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa baraza letu la wadhamini.